Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wetu wa jana dhidi ya Horoya, mchezo wa kwanza ligi ya mabingwa Afrika umemalizika na matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu. Pamoja na kwamba tumepoteza, lakini sisi ndio tulikuwa watawala katika mchezo ule. Tumecheza vizuri na kila kitu kwa upande wetu kilikwenda vizuri. Ukitazama umiliki wa mpira ulikuwa kwa upande wetu, ukitazama kufika langoni kwa mpinzani ni sisi ambao tumefika mara nyingi zaidi, lakini bahati mbaya tu ni kwamba wao ndio wameondoka na ushindi. Hata ukiangalia nafasi za mabao kwa maana ya chance ambazo tumecreate, sisi ndio ambao tumecreate chance nyingi tena za hatari. Ni bahati mbaya tu ni kwamba nafasi ambazo tumezitengeneza hatukuweza kuzitumia. Timu itaendelea kusalia hapa Guinea ambapo tutashinda leo na kesho asubuhi tutaianza safari ya kutoka Guinea kwenda Ethiopia na baadaye Ethiopia kurudi Tanzania. Tafika Tanzania masiku ya tarehe 14 alfajiri, ambapo baada ya hapo sasa shughuli na activities mbalimbali zitaanza rasmi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Raja Casablanca. Mchezo ni tarehe 18 pale pale kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kifupi ni kwamba akili yetu yote hivi sasa wana Simba inaelekea tarehe 18, inaelekea Benjamin Mkapa, inaelekea kwenye vita kubwa dhidi ya Raja Casablanca. Na Simba tunasema moto ni ule ule, kwa Mkapa toki mtu. Kama ambavyo Raja alipata matokeo nyumbani kwao, kama ambavyo Horoya akapata matokeo nyumbani kwao, ndivyo vivyo hivyo mnyama Simba tunakwenda kupata matokeo nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Kama ambavyo walikufa wengine wakina Al Ahly, wakina AS Vita, wakina Al Hilal, kifo kile kile kinamhusu Raja Casablanca. Kwa hiyo ni waombe wana Simba tuanze sasa maandalizi kuelekea mechi yetu ya tarehe 18. Mambo tena ya kujadiliana kuhusu Horoya hayatatusaidia. Akili, malengo, fikra yetu yanaelekea tarehe 18 dhidi ya Raja Casablanca. Ni lazima Raja Casablanca apitie moto ule ule, apitie mateso yale yale waliopitia wenzake.